WhatsApp unaweza chat na yeye.
Can I get a glass of water?
Glass of water.
Tahitaji. Hii itakuwa live.
Hii ni ya Facebook Live.
Nitoe hii jacket ni red.
Toa toa.
Huh?
Sisi watu ya Jubilee.
Hii kama hivi. Sasa jamaa itakuwa Jubilee.
Ameama.
Okay,
Huh?
Shika hiyo.
some water will do some tea. You can have it.
Hebu uulize studio kama tuko ready we go.
Yeah. Tuko Facebook Live now.
Mwambie tuko tayari.
Hatuna
Mheshimiwa anaweza wasalimia tu kwa sababu wanakuona sasa hivi kabla tuanze.
Vijana.
Facebook.
Ni vijana sana. Tuko hapa na mheshimiwa kama vile unaona msikizaji, mahali popote ulipo kote nchini Kenya na kote duniani, kwa sababu tuko Facebook Live. Kwa hivyo ikiwa wataka kutuma salamu ama labda kuuliza swali lolote, waweza kuandika hapo. Kama vile unaona mheshimiwa tayari yuko tayari, tunangojea tuingie line kwa radio, lakini wale ambao kwenye Facebook naona tayari wako hapo wanatupata pale. Mheshimiwa, wasalimie tu.
Vijana wa Kenya, hamjambo asubuhi hii. Nina furaha sana kuongea na nyinyi siku ya leo.
Karibu sana, karibu sana. Tuko ready? Okay. Naona baadhi ya wale ambao wako online wanauliza maswali pale. Kuna jamaa mmoja anakuambia baba, hiyo t-shirt iko sawa. Mwingine anasema jambo baba, mwingine pia anasema karibu baba wa Kenya, wanangoja sana uongozi wako, ground iko ready. Haya, na huyu mwingine anaitwa nani? Bwana George anasema baba looking sharp. Na wengine anaitwa Kapteni Vincent anasema Gidi, mwambie Rao aseme ngwe. Julius pia namuona pale pamoja pia na nani huyu? Jaoko Odhiambo pia yuko kwenye Facebook Live, yuko pale. Bwana Kapteni Vincent Kale anasema I just admire Rao. Mwingine anasema Felix Wamalika, welcome baba, team kubwa. Na mwingine pia anaitwa Amy na Elijah, wote karibuni sana. Tuko karibu kuingia hewani Radio Jambo. Kwa hivyo tafadhali, ikiwa una maswali endelea kuandika pale ili tuweze kufuatilia baadaye. Kwa hivyo tafadhali uliza swali lako hapo kwenye Facebook.
So there are comments from Radio Jambo's page. Markfish Tau Tau anauliza, uliza baba kama atahudhuria mdahalo wa leo. Then there are other comments. Niko live baba. Then Justin Gekonga anasema, watching from Nyamira County. Ask baba, what can we believe? Is it Ipsos or Infotrack?
Okay.
Then there is James Wangari, salimia baba. Boni Baha anasema, uko ndani kabisa baba. Lemayan Mayan anasema, hatujambo baba.
Mwambie tuko ready, tuingie line. Mwambie tuko ready.
Habath Ondari anasema, Nakuru ndani.
Sasa tumuone kwa Facebook.
Sawa.
Mwambie we go. We can go. Okay. Haya basi, karibu tena Radio Jambo msikilizaji, mahali popote ulipo kote nchini Kenya. Kama vile tulikuwa tumeeleza kwamba tuko na kinara wa NASA Mheshimiwa Raila Odinga nyumbani kwake maeneo ya Karen, na tungependa kutuanze mahojiano hapa Radio Jambo. Ikiwa unatupata maeneo yote, kumbuka kwamba ni mahojiano tu ya kuuliza mheshimiwa haswa ajenda yake ya vijana pamoja pia na masuala mengine ambayo yanachipuka hapa nchini Kenya. Mheshimiwa, karibu sana Radio Jambo.
Asante sana, nina furaha kukuwa hapa kwa Radio Jambo.
Kwanza kabisa mheshimiwa, ni siku 14 tu ndizo zimesalia Wakenya wafanye uchaguzi. Je, una imani kwamba tarehe 9 utaibuka kama rais wa tano wa Kenya, na nini inakupatia hiyo confidence?
Kweli 8/8 inakuja sasa, bakisha masaa tu, mnaweza kusema siku 14, lakini kwa kweli ni siku 13 peke yake. Na mimi ni vile niangalia hali ya anga ya kisiasa, naangalia vile upepo imekaa, Na vile mawingu vile vile metanda, nina hakika ya kwamba tutaibuka na ushindi mkubwa. Lakini vile wanavyosema, it is not over until it is over. Kama mchezo ile ambayo tunapenda sana ya mpira, tunasema ati mpaka firimbi ya mwisho. Kwa hivyo yaliyobaki sasa ni wale wafuasi wetu kujitokeza kwa wingi siku ile ikifika, waende wakapiga kura. Manake vile nimesema mara mingi, tumejapimana nguvu na Jubilee. Tuna kura mingi zaidi kuwashinda. Iliyobaki ni kutoa hiyo kura kwa mfuko, ingie kwa debe. Na ikiingia kwa debe, mimi sina shaka kwamba tutapata ushindi mkubwa.
Una imani kwamba utaweza kuibuka mshindi?
Sio tutaweza, tutaibuka ushindi.
Okay, na wengi wa wapiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu ni vijana, na hii ni kulingana na takwimu za IEBC ambazo zilitolewa pale. Je, una imani ajenda yako inaambatana na labda mahitaji ya hawa vijana ndiposa kupigia kura?
Vile nimesema mara mingi, yale yote tunayofanya, tunafanya kwa vijana. Yale harakati yote ya kuleta mabadiliko ilikuwa ni kuboresha maisha kwa vijana haswa. Ndio sababu manake wao ndio siku za usoni ni zao, sio wazee. Kwa hivyo ndio sababu kila mara sisi tuangalia yale maslahi ya vijana na shida ambayo inakumba vijana wetu. Tunajua ya kwamba kwa uchaguzi huu 70% ya wapigaji kura ni chini ya umri ya miaka 35. Yaani naweza kusema wengi wa hao ambao watapiga kura mara huu ni vijana. Kwa hivyo wao vijana wanachagua kuchagua mambo yaendelee vile mambo yako wakati huu au kuwe na mabadiliko. Najua wapinzani wetu wanatoa ahadi mingi sana. Nimeona jana Rais Uhuru Kenyatta akisema ati watazalisha kazi, ajira milioni 6,500,000 katika kipindi ijazo. Yale ambayo nataka kuangalia ati miaka 4 na nusu wamefanya nini? Na kwa nini Kenya wa Kenya wakubalie au waamini ati mambo yatakuwa tofauti? Sisi tumesema vijana wetu siku za usoni zao zimeibiwa. Tunasema they have rigged the future of our youth. Kimombo. Their future rigged, manake vijana kuanzia utotoni wanakuwa watu ambao wanakuwa watiifu kwa wazazi. Baadaye mtoto anakwenda kwa shule, anaanza kwa shule ya msingi akiwa yeye anatii amri ya walimu na vile vile ya wazazi. Akienda kwa shule za upili fanya hivyo hivyo, akitoka ana shahada, kazi hakuna. Wengine wanafanya bidii zaidi, wanaenda mpaka vyuo vikuu, anasoma mpaka nakuja na degree. Sasa nakuta hizi kikundi viwili ya vijana, wale ambao wamemaliza form 4, ambao wamemaliza chuo kikuu, wako barabarani wanatafuta kazi, wako kwenye soko ya kazi. Wakati huu karibu 40% na zaidi ya vijana wetu wako kwa soko ya kazi, yaani karibu milioni 12. Wengine wanafanya kazi ya bodaboda, kazi ya manamba na kadhalika. Lakini hiyo sio kazi ambayo nataka vijana wetu wafanye milele. Hiyo mtu anaweza tu kufanya ikiwa kama anataka kuanzisha kitu, kama hana chochote cha kufanya. Lakini kwa sababu ya ukosefu ya kazi ya maana, vijana wetu wanahangaika. Kwa sababu tunasema their future has been rigged. The future has been rigged, and therefore they have reason to be angry with their society. Manake yeye mwenyewe amefanya kila kitu sawa, he's done everything right. But at the end of it, there's nothing for him. So this is what we are saying, things cannot continue this way all the times. Mpaka tubadilishe. Sisi tumesema Tutaangalia namna ambayo tunaweza kupata ajira mingi kwa vijana. Tumesema kwa mfano katika kila county headquarter tutaanzisha industrial park pale ambayo vijana wataenda pale, kuna viwanda ambavyo vitajengwa, kuna kutakuwa na vifaa, vyombo vya kufanya kazi, na vile vile watapata pesa ya kuanzisha kazi na watapewa mafunzo, yani skills training, ili waweze kuanzisha kazi, ili vijana wetu wawe job creators kuliko kuwa ni job seekers. Alafu vile vile watu ambaye wanani, tuko pande ya ICT, tuta vile vile peana nafasi kwa vijana kufanya kazi. Kwa upande ingine ya infrastructure development, mfano upande ya ujenzi wa barabara na dimbi wa maji na kadhalika, tutakuwa na yaani vijana wataweza kuwa na chaguo, nataka kufanya nini, na hiyo yawezekana, manake sisi tumeona mfano ya nchi zingine ambazo zinafuata hiyo njia, mtindo ambayo tunaongea juu yake.
Okay.
Mimi nimekuwa kama waziri mkuu, nimeona kule nchi ya Malaysia vile wanafanya, nchi ya kule upande wa Korea, kule upande wa India ambayo najua ndio nchi iko na idadi ya watu mingi zaidi ulimwengu kufuata na China, lakini vijana wanapata ajira. Kwa nini si Kenya hapa tuko na watu tu milioni 45 peke yake?
Okay, kwa hivyo unatoa ahadi kwamba vijana watafaidika ikiwa utachaguliwa. Okay, swali lingine, mojawapo ya ahadi ambazo umekuwa ukitoa ama umekuwa ukizungumzia ni kwa wapangaji nyumba kwamba watapunguziwa rent ama zile malipo za nyumba, na huenda labda hii imechukuliwa vibaya na wengine ambao wanahisi ni kama labda wafuasi wa NASA huenda wakaishi kwa nyumba za watu bure. Labda ueleze Wakenya ili swala la rent itashughulikiwa namna gani?
Unajua, mimi nimekuwa mbunge Nairobi hii kwa zaidi ya miaka 20. Hakuna mtu mwingine ambaye ameshakuwa bungeni kama mimi pa Nairobi. Na mimi nimekuwa nikiwakilisha eneo ambaye tuko na vitongoji duni, yani slums, kama kwa mfano Kibera au Kuinda na kadhalika. Na hii mambo ya kodi ya nyumba ni swala nyeti katika miji zetu zote ambayo watu ambaye wana mapato ya chini wanakoishi. Kwa mara nyingi unakuta wale ambao wamepewa fursa na serikali kujenga vyumba huko, ndio inaitwa temporary occupation license, yani ardhi si yao, lakini serikali imewapatia fursa ya kujenga ili yakodishe. Sasa wao wanajiita landlords, na sawa, ametumia pesa yake kujenga, anaweza kudai kodi, lakini kuna sheria ambayo imewekwa inaitwa Rent Restrictions Act, ambaye hiyo sheria ililetwa kuanzia wakati wa mkoloni ili kuangalia maslahi ya watu wa mapato wa chini, wasije wakanyanyaswa na wale landlords kwa kupandisha kodi ya nyumba kila mara kwa mara bila kuangalia hali ya maisha, gharama ya maisha na kadhalika. Yale ambayo yamekuwa yakifanyika, mtu kama amechelewa kulipa kodi hata kama wiki moja namna hii, wale mabwanyenye hukuja hutumia majambazi.
Landlord.
Utakuja kunatoka kazini unakuta kama paa ya nyumba mabati moja imetolewa au mlango imetolewa, umeng'oa paa, umetoa mlango, kuna bibi na watoto wako nje ya nyumba.
Wameng'oa paa.
Nasema, je, hii sio ngwana bwana, hii sio ngwana, tuelewane. Tena nakuta baada ya miezi mbili tatu anapandisha kodi, baada ni inapandisha mpaka inafika kimo ambaye watu hawawezi kumudu. Hii ndio tumesema tutahakikisha kwamba iko inaitwa economic rent kwa kimombo, kulingana na hiyo sheria. Kwa hiyo sisi tutafuata sheria, sio sisi tutatumia kifua.
Si kwamba tumtalazimisha wale landlords wapunguze rent.
Iko rent ambayo inaitwa economic rent, inajulikana na sheria iko, na vile unaweza kupandisha rent vile vile iko, ili kila mtu anakuwa anafurahi, yule mwenye kujenga na yule mwenye kukodisha, wote wako naona kama wanapata haki. Ndio.
Okay, na tumeona pia jitihada ambazo mmeweka pale ili kuweza kulinda kura. Lakini juzi mmepoteza kesi pale mahakamani kuhusiana na kampuni ya Al Ghurair kuchapisha makaratasi, na pia serikali kupitia waziri wa usalama ameonya dhidi ya kuwepo na maejenti wengi ama wale ambao mnaita watu wa kulinda kura pale kwenye vituo. Je, huoni kwamba huenda ikaathiri mpango yenu ya linda kura, na una imani kwamba mmeziba ufa zote?
Wajua, Waswahili husema siku za nyani zikifika kila mti uteleza. Sasa Jubilee wanajaribu kila kitu kupitia kwa IEBC, wamejaribu sana je mambo ya uchapishaji wa kura. Hii kandarasi ya IEBC iko mara mbili. Ili kwanza iliwekwa na ile tume ambayo tulitoa, na mimi nafikiri kulikuwa na rushwa zingine ambazo ziliwekwa. Ndio sababu jamaa akasema mpaka hii kampuni ndio ifanye nini, ndio ichapishe hizo kura. Manake ukiangalia kwanza tulienda mahakamani mwezi wa Februari, mahakama iliamua ati hiyo kandarasi haikupeana kwa njia ya halali, ifutiliwe mbali, ianzishwe upya. Badala ya IEBC kuanzisha upya, wakakata rufaa, wakaenda kwa appeal ya High Court, Court of Appeal. Hiyo Court of Appeal tena vile vile ikatupilia hiyo mbali, ikasema anzeni mpya mwezi wa Februari hiyo. Sasa tuko mwezi wa Julai, bado walikuwa tumebaki na miezi mitano. Wakasema ati sasa tumechelewa, hatuwezi tena kuanza mambo ya procurement tena. Sasa sisi tutafanya direct procurement. Sawa. Na kufanya direct procurement, wakapeana tena hiyo hiyo kampuni hiyo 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 ya Al Ghurair. Hawakuangalia yale makampuni saba zingine ambazo vile vile zilishiriki katika hiyo kandarasi. Sasa tena tukarudi tena mahakamani kusema hii haikufanyika kwa njia halali. Mahakama ikaamua tena wiki mbili iliyopita ati hiyo maneno haikufanyika vizuri, waanzishe tena mpya. Ndio baada ya hiyo ndio Uhuru Kenyatta akakemea mahakama, akamshtaki sana huyu jaji mkuu, wakamtema wamefanya kazi kwa niaba ya upinzani, hata wakamtusi majaji zingine kwa majina, ati huyu jaji anahusiana na nani na nani, walifanya maneno machafu sana. Sasa nasema mahakama imetishwa. Yale maamuzi ambayo mmeona imefanyika sasa ni dhihirisha kwamba mahakama imetishwa. Tena wamefanya ile kitu inaitwa jury shopping. Kuna mahakama hapa ambayo wako kwa koti kuu ambao wanahusika na mambo haya, lakini wametoa mahakama ingine imetolewa Nyeri, ingine sijui Eldoret, yani wale ambao wanaona marafiki zao wanaweza kutoa uamuzi ambao wanataka. Yale ambao wamefanya unaweza kusema ni inaitwa jury shopping, ili wapate uamuzi ambao inawapendelea pande yao,
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema kwamba uamuzi wa juzi ulitolewa baada ama kwa sababu judiciary walitishwa.
si ndio? Vitu vilitishwa. Na mingi ningependa kuhimiza jaji mkuu angalie sana, manake sisi tunaheshimu mahakama, ndio sababu naona hatukupiga kelele, lakini tuliona, tunajua yale yamefanyika. Mahakama ilitishwa na Jubilee ati wanaweza kuchukua hatua. Hiyo ni kinyume ya katiba yetu. Katiba yetu inasema ati mahakama mpaka iwe huru Imewekwa kamili pale. Kwa hivyo hakuna haja ya rais ambaye anaongoza pembe moja ya serikali kutisha pembe ingine, maanake tuko na pembe tatu ya serikali. Pembe tatu, tuko na serikali kuu inaongozwa na rais, kuna mahakama inaongozwa na jaji mkuu, na kuna bunge ambayo inaongozwa na spika. Zote zinatakana ziwe huru, zisiwe control na zingine. Lakini tofauti na haya, tumesema sisi tutaendelea mbele, maanake mahakama ishaamua na tunaheshimu sheria. Sasa kwa upande mwingine, unaona unapiga kelele mingi juu ya hii mambo ya kulinda kura. Kulinda kura hakuna kitu kibaya. Kama wao hawana njama ya kuiba kura, hakuna shida yoyote. Yale ambayo tunataka kufanya si vioja, zinafanyika kwa nchi zingine. Juzi ilifanyika kule Ghana, ilifanyika Nigeria, ilifanyika Gambia. Yaani Afrika wa mara hii upinzani iko macho. Na kulinda kura haitishi tume ya uchaguzi, hata haileti utata katika uchaguzi. Manake sheria inasema kila chama inakubaliwa iwe na wakilishi wawili, yani two agents katika kila kituo cha kupiga kura, kila polling station. Hawa wawili wanabadilishana kila mara, mmoja anakuwa ndani, mwingine anapumzika. Saa ile mwingine anachoka, anataka kwenda kujisaidia, anataka kwenda kula kitu kidogo, mwingine anamshikilia ili kusiwe na mwanya hata kidogo. Sisi tumesema hatuta fanya tofauti na haya, tutaheshimu hiyo sheria. Tutakuwa na kila kituo, tutakuwa na wawakilishi wawili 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 wawili. Yale hatutaki kuona ifanyike vile ilifanyika mara ile nyingine. Kuna eneo zingine, kwa mfano kama mkoa wa Kati, mkoa wa Bonde la Ufa, ambao maagents zetu walifukuzwa, wengine walipigwa mbele ya askari ya polisi, wakatolewa kwenye vituo vya kupiga kura na nguvu, ili wapate fursa ya kuwajaza ile kura ya bandia ambayo walikuwa wanaweka huko. Hiyo ndio hatutaki tuone kama inafanyika. Tumeambia ni jukumu ya tume ya uchaguzi kuhakikisha ya kwamba kila chama inawakilishi katika kituo cha kupiga kura. Ikiwa kama mwakilishi amefukuzwa, uchaguzi unasimamishwa. Hii ndio sheria. Uchaguzi unasimamishwa mpaka mwingine awe pale. Pili, tumesema ati wafuasi wetu watapiga kura, na wakishapiga kura wengine wanakubaliwa kubaki nje ya
Ya kituo.
kituo. Kubaki nje hakuna kitu ambayo hakuna vitisho vyovyote, manake kura itahesabiwa huko pale kwa kituo. Eneo zingine kura hesabiwa nje hadharani, yaani ile meza nawekwa hapo nje, kila mtu anaona. Saa ile wanafungua sanduku, watu wanaona, alafu wanaanza kuhesabu, wananchi wote wakishuhudia. Hakuna siri. Kwa hivyo hii vitisho ambao wanaanza kusema ati oh, watu waje kupiga kura watoke waende nyumbani, hatuwezi kukubali. Hiyo ni is a public affair, and this is how it is done all over the world. That opening of ballot box is done publicly. Everybody is available there, can witness the opening of the ballot box. And as they begin the counting, people can see. This matter must be done in as much transparent manner as possible. Kwa hivyo, wale ambaye wanaleta shida ni wale wanataka kuiba. Sasa serikali yenyewe ndio inatoa vitisho. Hiyo matamshi sio ya haitakikani iwe ya Bwana Matiang'i. Bwana Matiang'i is not an electoral official. Yeye sio mtumishi wa tume ya uchaguzi. Kwa hivyo yale ambayo anasema itakikana tu Chebukati ndiye aongee. Kama Chebukati aseme kinagaubaga, kama sio halali kwa wananchi kubaki nje kushuhudia kuhesabiwa kwa kura, Lakini hiyo ni kawaida, ni sheria ulimwengu mzima, sio Kenya peke yake.
Na licha ya yote mheshimiwa, wadadisi wanasema kwamba huenda uchaguzi wa mwaka huu ukaamuliwa na kile wanaita voter turnout, na nyinyi kama wananasa ni jitihada gani mmeweka ili kuhakikisha kwamba wafuasi wenyu wanajitokeza kwa wingi ili kuweza kupiga kura?
Tumehimiza na bado tunazidi kuhimiza wafuasi wetu kila mahali tunakoenda kuona kwamba wamejitokeza kwa wingi. Wasemekana tu ati wafuasi wa wapinzani wetu ndio wanajua kupiga kura, watu wetu wanalala tu, wanapiga kelele, wanakwenda kwa mkutano lakini hawana kura, na wale ambao wana kura wanalala na kura. Tumeambia wafuasi wetu wajitokeze. Tunajua ya kwamba sio watu wengine wanapiga zaidi, lakini wao wengine wanasaidiwa. Kwa mfano, mara nyingine uliona upande mwingine kama watu ambao wanapiga kura wanakuwa 120%, yani 120%. Kama kwa mfano watu 500 wamesajiliwa kwa kituo na watu 600 wanapiga, hiyo sio kuonyesha kwamba watu wengi wamejitokeza. Hiyo inaonyesha kwamba kulikuwa na wizi ya kura. Lakini watu wetu wajitokeza, na mara hii mimi na hakika watatoka.
Okay. Na kawaida kukikaribia uchaguzi kuna mipango za rais kuapishwa, na mara nyingi utapata kwamba labda wale viongozi wawili ambao labda wanaongoza huwa wanafahamishwa mipango za kuapishwa kwa rais mpya na mambo kama hayo. Je, wewe serikali imewasiliana na wewe ili kuweza kutayarisha mipango ya kuapishwa kwa rais ikiwa atachaguliwa ama labda mwingine mwenzako kuchaguliwa?
Mimi hiyo si shughuliki nayo wakati huu. Wakati huu juhudi yangu ni kuona kwamba tumeongea na watu wetu na wamejitokeza na wamejipanga kwenda kupiga kura. Hiyo mambo ya kujiapisha ni kitu kidogo sana. Ni kutoka kwenda kusimama pale na kuna jaji mkuu au jaji yoyote na unaapishwa.
Nimeulizwa swali kwa sababu hauogopi kwamba huenda labda serikali haijitayarishi kukabidhi mamlaka ikiwa watachaguliwa?
Sio kazi ya serikali kunikabidhi mamlaka. Mamlaka nitapewa na Wakenya. Wale Wakenya kunipatia mimi mamlaka hawatakuwa na chaguo, wapende wasipende, itakuwa ni lazima niapishwe. Maanake itakuwa Wakenya wamewanyima mamlaka, wameipatia. Kwa hivyo haitakuwa iko mkononi mwao tena, itakuwa sasa ni kazi ya jaji mkuu kufanya, na si lazima ifanyike siku hiyo. Vile unavyoona, unaona vile ufanyike kule Marekani. Rais huchaguliwa mwezi wa 11, lakini sherehe ya kuapisha inakuwa mwezi wa Januari. Kwa hivyo sisi hatutakuwa na haraka. Ha? Tutafanya sherehe mzuri baada ya kupata ushindi. Kwa hivyo sio ati nini, tutapatia Rais Uhuru Kenyatta muda ya mpito kujitayarisha na kufunga virago na kuhama kutoka kwa makao makuu.
Okay, kuna hili swala pia, uhusiano wako na rais wa Tanzania Bwana John Pombe Magufuli imewapa wanajubilii tumbo joto, na hasa baada ya ripoti kwamba mmeweka tallying center moja maeneo ya Tanzania. Hebu eleza kidogo uhusiano wenu uko vipi na ni kwa nini uliamua kuweka tallying center nchi ya Tanzania?
Kwanza sijui kwa nini watu ongea juu ya rafiki yangu na Rais Magufuli. Rais Museveni ni rafiki yangu. Rafiki yangu na Museveni ni mrefu zaidi kushinda na Magufuli, hata Museveni na Uhuru. Sijui kwa nini haongei juu ya mambo ya hiyo rafiki. Rais Kagame ni rafiki yangu vile vile hapa. Salva Kiir hapo South Sudan rafiki yangu. Zuma rafiki yangu. Katika hii bara ya Afrika mimi niko na marafiki wengi zaidi. Ouattara au kule ni huyo Nana Akufo-Addo wa Ghana rafiki yangu. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo ni speciali kwa rafiki yangu na Rais John Pombe Magufuli. Si tuko marafiki tu, lakini hiyo ni kijamii, yani kifamilia, mimi na yeye na familia yetu. Lakini kisiasa iko mambo tofauti.
Yale wale ambao wanaongea juu ati yo tumeweka ati kituo cha kujumlisha kura Tanzania, wote eo jamaa wanakuwa na tuhuma tu. Yana gofu, manake wana njama ya kuiba kura. Sasa wanataka uweke pale ingine ambayo wanaweza kuvamia, alafu waende wakavunja vunja vifaa hivyo. Sisi tunataka kuambia ati wakienda kuvunja pale ambayo tumeweka watakuwa wanafanya kazi bure. Manake tuko na wale mingi zaidi pale ambayo tunaweza kujumlisha kura. Yaani kitu ambayo tunataka kufanya ni kujumlisha kura kutoka kituo cha kupiga kura ili tujue kwamba ile matokeo ambayo IEBC itakuwa inatangaza ni halali, ndio kweli. Kwa hivyo kama mtu hana njama ya kuiba, hatujui kwa sababu gani wanakuwa na hali ya wasiwasi. Hatujui kwa sababu gani. Ikiwa kama IEBC itatangaza kura vile imehesabiwa kwenye vituo vya kupiga kura, kwa nini Jubilee wanakuwa na hali ya wasiwasi? Hii mambo ya tallying, what is tallying? What is so special about it so that the whole government should be in a panic mood that somebody is trying to tally votes in Tanzania? So what? If the IEBC is going to announce the proper results, why should somebody be worried? Why should there be a panic in Jubilee unless they intend to rig?
Okay. Kuna hili swali pia. Katika miaka yako ya siasa Mheshimiwa Raila Odinga, tumeona kwamba kuna watu wengi ambao wanakupenda sana, lakini pia kuna wale pia ambao ni kama wanakuchukia sana. Ni kwa nini mheshimiwa?
Hiyo ni kawaida ya maisha. Kuna wengine ambaye wananichukia kwa sababu hawanijui. Wao wamelishwa propaganda. Propaganda ambayo inatolewa na maadui yangu kisiasa. Wazungu sema to give a dog a bad name and hang it. Tafuta jina ambayo mpatie umbwa, kisha hiyo umbwa unyonge. Yaani maanake ukijiuliza nimefanya makosa gani kwa watu gani? Oh, Raila akishikilia kabila hii watakuwa na shida, kabila hii watabaguliwa, akishika wafanya biashara watakuwa na shida, atataifisha biashara, vijana watakuwa na shida na kadhalika. Jiulize, mimi mwenyewe ni mfanya biashara. Mimi najua shida ya kuanzisha biashara na ile mahitaji ya wafanyabiashara na msaada ambayo wanataka. Ikiwa kama kuna mtu ambaye ataweza kulinda haki ya wafanyabiashara, ni mimi mwenyewe ndio nitaweza kufanya haya. Kwa upande mwingine, mambo ya ukabila, mimi nimeishi pahali ambaye Wakenya wamekuwa pamoja. Wazazi wangu walikuwa wazalendo kupigania uhuru wa taifa la Kenya. Mzee wangu ndiye alisimamia bunge kupigania hayati Kenyatta afunguliwe kwa jela ya mkoloni. Okay? Mimi mwenyewe ndio nilisema Kibaki tosha. Nikamfanyia Kibaki kampeni wakati Kibaki alikuwa amepata ajali ya gari. Sasa ikiwa kama mimi nimefanya haya, mimi sikujua Kibaki ni Mkikuyu. Kwa nini isemekane Raila ni adui wa Kikuyu? Kwa sababu gani? Na marafiki yangu yote sisi tumepigana pamoja na Kenneth Matiba na Charles Rubia, tumekaa pamoja na Paul Muite, tumekaa pamoja. Sasa wakati huu ukiangalia wakili yangu anaitwa Paul Mwangi, niko na David D, niko Wakikuyu wengi sana ambao mimi nafanya nao kazi. Nauliza kama Raila Odinga ana shida na Wakikuyu, ni porojo, ni propaganda ambayo inafanyika. Wakati mimi nilikuwa nafanyia kampeni Kibaki, Uhuru ndiye alikuwa anampinga yeye. Uhuru alimuita Kibaki majina mengi mengine, matusi makubwa makubwa wakati ile, pamoja na huyo Ruto yake huyo. Lakini mimi nilisimama imara nikasema Kibaki ni mkereketo mzalendo wa Kenya, aliwacha kazi yake kule Makerere University, akaja akawa kama executive officer ya KANU muda hiyo yote. Wakati huo Jaramogi ndiye alikuwa analipa mshahara yake. Kwa hivyo Kenya hii kuna porojo mingi ambayo inaenezwa hapa na pale.
Mara ile nyingine walisema Raila ndiye alipeleka watu
ICC.
ICC. Na ukweli ni kwamba sisi ndio tulipeleka mswada bungeni ili tuanzishe mahakama hapa Kenya ya kufanya uchunguzi juu ya yale yalifanyika wakati ile. Waliopinga hiyo mswada katika bunge ni Uhuru na Ruto wenyewe, lakini majina yao ilipotajwa sasa na Bwana Ocampo, wakaanza kuleta porojo na propaganda ati Raila ndiye anataka sisi tuwekwe apelekwe ICC ili asipate upinzani. Yote ilikuwa ni porojo, ni propaganda. Mambo ya Mau ilikuwa vile vile ni porojo, kusema Raila anafuatilia watu, anafuta watu kutoka Mau. Hiyo maneno ilipitishwa katika baraza ya mawaziri. Wale wengine kina Ruto walikuwa ndani ya baraza ya mawaziri, ikapelekwa bungeni, ijadiliwa na wabunge, na bunge ikapitisha hiyo maneno. Baadaye ikaanza kutekelezwa. Waziri ambaye alikuwa anahusika alikuwa anaitwa Bwana Dr. Noah Wekesa, ambaye alikuwa ndio waziri alikuwa anahusika na mambo ya misitu. Lakini porojo ilikuwa inaenezwa ati Raila ndiye anatoa watu wapi? Mau. Raila ndiye anatoa watu Mau. Kwa hivyo ni porojo. Porojo ambayo inaenezwa na wapinzani wangu wa kisiasa.
Okay. Swali lingine ambalo pia ningependa kuuliza ni kuhusu swala la corruption. Umekuwa mstari wa mbele kushutumu Jubilee kwa masuala ya corruption, lakini sasa hivi hao pia wanakushutumu kwamba katika kampeni za NASA mnafadhiliwa na baadhi ya watu ambao labda ni wafisadi, na tumesikia majina yakitajwa hapa na pale, singeweza kuyataja, lakini hebu tueleze, je, ni kweli kwamba wafadhili wenyu ni watu ambao haswa wanahusika na masuala ya ufisadi?
Kwanza tunasema Jubilee ndiko ndio serikali, sisi ni upinzani. Ni jukumu la serikali kupigana na ufisadi, manake serikali ndio iko na vituo vya kufanya uchunguzi, vya kufanya shtaka. Wao ndio wako nazo. Ikiwa kama wana ushahidi ati kuna mtu ambaye amehusika na ufisadi, wana uhaki na uwezo ya kumshika huyo mtu na kumshtaki mahakamani. Wametaja majina ya watu kadhaa kadhaa, kwa mfano huyo rafiki yangu Jimmy Wanjigi, ati oh, Jimmy ndio alihusika na kashfa ya Anglo Leasing, na sasa yeye anafadhili wana NASA na kadhalika.
NASA.
Kwanza ukweli semwe, hata ndururu moja hatujapata kutoka kwa Bwana Jimmy Wanjigi. Lakini pili, sijasikia jina ya Jimmy Wanjigi akipelekwa mahakamani. Wale ambayo walikuwa walishukiwa, kwanza mmoja yao ni Bwana Kiraitu Murungi ambaye ni candidate yao katika kule Meru na kadhalika, watu ambayo walihusika na mahakama kashfa ya Anglo Leasing walipelekwa mahakamani. Hata wakati huu governor candidate ya Kisii Bwana Chris Obore si yako mahakamani, ameshtakiwa. Mbona wamekubali yeye awe candidate yao? Kuna nini? Kuna wale wanajulikana ambayo walishtakiwa. Sijaona Bwana Jimmy Wanjigi akipelekwa mahakamani juu ya mambo ya Anglo Leasing. Sasa hii ni siasa. Hii ni siasa ambayo wanasema ati wana Jubilee, wana NASA wanafadhiliwa na watu wa ufisadi. Yaani Jubilee wanatumia pesa ya serikali kufanya kampeni. Ukiona rais anatembea na zile chopa ya kijeshi, na Ruto anatembea na ile vile vile ndege ya kijeshi na magari yao ya kiserikali, na wanatumia watumishi wa umma kufanya kampeni yao. Unaona magazeti imejaa na commercial advertisement ya wizara ya serikali hapa na pale, wakisema ile mbaya serikali Jubilee imefanya. Radio na televisheni na zile zote advertisement. Sisi hatuna pesa kama hizo. Kwani sisi tunafanya kampeni ya fukara.
Hii kwenda kwa hii mambo ya mali ya pesa ni kama vita ya Daudi na Goliathi katika Biblia. Manake unaona vile Jubilee wako, Goliathi anakuja mkubwa, amebeba ile vifaa vya kijeshi kabisa, lakini Daudi anakuja akiwa na kikombero peke yake. Lakini anasema anakuja kupigana naye kwa mujibu wa Mungu ya Wakenya. Na sisi tuna hakika kwamba tarehe 8 mwezi 8 Daudi ataangusha Goliathi.
Okay, tukimalizia mheshimiwa, nimeambiwa kwamba unapenda ngoma moja ya mbili ya Bell ya samaki ni nyama ama ni gani ile?
Samaki ni nyama, samaki ni nyama.
Hebu tueleze kidogo kuhusu hiyo ngoma kwa sababu nataka kuchezea redioni.
Mimi ninapenda sana. Yaani kwanza Mbilia Bel ilikuwa ni mmoja ya wale wanamuziki ambaye kwanza ana sauti nzuri zaidi, na tena vile anatunga wimbo zake zina maana. Unaambiwa kwa mfano, usidhani tu ati nyama ya mbuzi au ya ng'ombe peke yake ndio nyama, hata samaki ni nyama. Hiyo ni sababu mimi napenda sana hiyo wimbo wa Mbilia Bel.
Okay.
Yeah.
Na upande wa mpira labda tueleze unapenda timu gani hapa nchini na kule Ulaya, kwa sababu najua huwa unapenda mpira sana.
Mimi ningependa sana timu zile za kijamii zipate nguvu zaidi, yaani AFC na Gor Mahia. Manake tangu zamani nilipokuwa mimi niko official ya Luo Union, na kulikuwa na Gor Mahia, kulikuwa na AFC, kulikuwa na Imara na kadhalika. Mpira ilikuwa na nguvu zaidi na mashabiki walikuwa na jaa kwenye viwanja kuwashangilia. Kwa sababu unaona AFC imerudi chini, unaona kama watu hawaijazi kwenye stadium. Ningependa kuona kama AFC inaimarika, inakuwa na nguvu zaidi kama kule Tanzania, Simba na Yanga.
Yanga. Mm.
So unaona Tanzania wanakuwa na mashabiki wengi sana kwenye stadium, watu wakienda.
Mm.
Hapa vile vile tunaweza. Sisi tutaimarisha mambo ya michezo ya mpira na riadha katika taifa letu.
Mm.
Maanake hii ni njia nyingine ya kupata ajira kwa vijana wetu. Angalieni nchi zingine kama zile za Afrika ya Magharibi. Vijana wametajirika kwa kucheza mpira kule Ulaya. Nchi kama Cameroon, kama Cote d'Ivoire, kama Ghana, Nigeria, hata Mali. Sasa wale vijana wanaleta pesa mingi zaidi nyumbani ambayo inasaidia watu. Mtu kama Sami Eto'o ako hata na foundation ambayo inasaidia watu. Drogba anajenga hata mahospitali kule kwao Cote d'Ivoire. Sisi tunataka kuanza kwanza kila kufanya pamoja na county government, serikali ya counties, kujenga vifaa vituo za kucheza, yani stadia. Kila county iwe na kituo ya dunia. Alafu tutakuwa na academies, sports academies ambayo itakuwa inaangalia wale ambayo wana talents, kuscout na kuwaleta kama bado wako vijana na waanze kupata mafunzo mapema kwa ili sasa wanaweza kuchukuliwa wakati huo kama bado wa vijana, waende kwa academies kama kule ya Ulaya au ya Amerika au Asia huko.
Mm. Mm.
Mimi ni mfuasi wa Arsenal vile mnavyojua.
Mm.
Mimi ni hiyo ni sawa sawa. Zamani nilikuwa Man U, nikawacha kwa sababu ya fujo ya mashabiki, nikaenda Liverpool, nikarudi Arsenal. Sasa karibu miaka 20 sijatoka.
Lakini mheshimiwa, Arsenali inaumia sana jamani.
Mimi kama mwanariadha, kama mwanamchezo mpira, mimi naangalia style vile timu hucheza, sio tu magoli.
Na matokeo.
Wengine wana matokeo ya Mpaka uangalie vile timu inacheza. Maanake hiyo ni kama entertainment.
Okay. Okay.
Mfano Barcelona na Arsenal ndio timu zangu.
Okay. Aya, na leo kuna hii presidential debate. Je, utashiriki?
Huwezi kudebate peke yako. Tunangoja, mimi kuna timu yangu, wanaongea na timu ile ya pande ile nyingine, tutaona vile watakuwa.
Kwa hivyo labda eleza baadaye.
Yeah.
Ujumbe wako wa mwisho kwa vijana na Wakenya tukimalizia mahojiano.
Sisi tuna ujumbe wetu ni ya kwamba tunataka vijana wetu wa Kenya wachukue hii kama ni nafasi kubwa zaidi, fursa ya kuleta mabadiliko kwa maisha yao na kwa nchi yao. Hii sio ati mambo ya NASA na Jubilee peke yake, lakini ni kubadilisha mienendo ya taifa letu kwa jumla. Tunasema tangu tuanze uhuru mpaka leo tumefuata njia moja peke yake, na ndio imetufikisha sisi hapa. Tusipobadilisha mwenendo tu, hata baada ya miaka 100 tutakuwa bado tuko hapa mpaka tubadilishe. Na hii ni kwa mujibu wa vijana wetu. Tungependa vijana wakuje pamoja na sisi, tuungane, tulete mabadiliko. Tuna hakika vijana wakijitokeza, mabadiliko itakuja na hawatajuta. Baada ya miaka 5 watasema kama tungelianza mapema tungekuwa mbali zaidi. Mimi na hakika, mimi nasema nataka niwe kama Mandela wa Kenya. Baada ya miaka 5 niseme tumefanya yale ambayo tulikuwa tunaweza kufanya kwa taifa letu la Kenya, na tumeunganisha Kenya, imekuwa ni taifa moja, sio taifa ya madoadoa ati kabila hii, kabila hii, kabila hii. Kila vijana wa Kenya watakuwa na jivuna, wanakuwa na furaha kuwa Wakenya, kujivunia kuwa Mkenya na hisi ya kwamba wewe nchi yako itapatiwa fursa ya kujaribu kufanya yale ambayo Mungu alikupatia, yani kipawa ambayo ulipewa na Mwenyezi Mungu. Shukrani.
Okay. Asante sana, tunashukuru sana Mheshimiwa Raila Odinga kwa kuongea na Radio Jambo. Tunakutakia kila laheri, na ikiwa tutakuhitaji tena tutakualika studioni za Radio Jambo ili uje uzungumze na wananchi. Lakini mwelekezi wangu ananiambia parapanda ikilia kuna nini?
Tuna jambo tunasema, so sio sema mbio la mgambo ikilia kuna jambo.
Kuna jambo.
Sisi tunasema siku hiyo tarehe 8 alfajiri parapanda italia, alafu ziara itaanza kuvuka mto Jordan, na kwa kiongozwa na Joshua na Caleb.
Asante sana.
Wataanza saa 12 na kifika saa 2 wako ng'ambo ile ya Jordan. Saa 6 wako Jericho. Usiku wa manane tumefika Jerusalem. Tutafika, mtu apende asipende, Jubilee wapende wasipende, tutafika mara hii. Shukrani sana.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunarudi studio za Radio Jambo. Huyo ni aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Odinga ambaye tumekuwa na mahojiano kuanzia saa 1 hadi sasa hivi. Tunashukuru sana wasikilizaji wetu kote nchini Kenya ambao wameweza kusikiza. Tunaendelea na vipindi kama kawaida ndani ya Radio Jambo. Usibanduke msikilizaji. Kwaheri kutoka maeneo ya Karen. Asante.